Tuangazie masuala ya afya. Watoto wawili mapacha kutoka Bangladesh ambao wameungana kichwani wako nchini Hungary wakisubiri kufanyiwa upasuaji ili kutenganishwa. Hadija Riami akiwa chumba chetu cha habari amekuwa akifuatilia swala hili na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mapacha hao wawili Rabeya na Rukaya wenye umri wa miaka 2.5 wameungana kichwani katika kile ambacho kinaeleweka kiutaalam kama craniopagus type. Mapacha wa aina hiyo ni nadra sana, wanakuwepo mmoja kati ya watoto wachanga milioni 2.5 wanaozaliwa. Changamoto kubwa sana kwa madaktari ni kufanya upasuaji wa hali ya juu kuwatenganisha mapacha hawa bila kusababisha hatari yoyote kwa yoyote kati ya hao. Utaratibu wa kuwatenganisha wasichana hao wadogo ulianza mwaka jana katika chuo cha afya cha Dhaka nchini Bangladesh. Ilikuwa nchini Bangladesh ambako wasichana hao mapacha na wazazi wao walikutana na madaktari wa Hungary ambao wanaendesha taasisi inayojulikana kama Action for Defenseless People. Utaratibu wa kwanza utakaofanyika ni kuwatenganisha mirija ya damu na ulianza Februari mwaka jana na kufuatiwa na utaratibu mwingine mwezi Agosti. Kuwatenganisha mirija yao ya damu kunaweza kuwa hatari kwa maisha yao au kupata matatizo ya kiafya kama vile kuganda kwa damu kwenye mirija, kuingia hewa kwenye mirija hiyo na kutokwa na damu nyingi. Mapema mwaka huu mapacha hao walichukuliwa hadi mjini Budapest nchini Hungary ambako Daktari Gergely Pataki alianza utaratibu mwingine wa kile kinachoitwa Operation Freedom.
5th of January, we succeeded to perform the second
Januari 25 tulifanikiwa kufanya awamu ya pili ya mfululizo wa matibabu ya Operation Freedom, ambayo ni programu ya pamoja kati ya Hungary na Bangladesh ya kuwatenganisha mapacha. Hii ni programu ya kipekee ambayo inamaanisha ushirikiano sio tu kati ya madaktari na jamii, lakini pia kati ya dini na utamaduni.
Uwezekano wa daktari wa masuala ya ubongo kuona kesi kama hizi katika maisha yake ni nadra sana. Daktari wa masuala ya ubongo anayewashughulikia Rabeya na Rukaya ni Andras Sokei. Anasema timu ya wataalamu wa afya inaamini kuwa itakuwa salama zaidi kuwa na muda wa kupumzika kati ya hatua mbalimbali za upasuaji.
Lépésben, endovaszkuláris úton megkezdve próbáljuk meg ezt a szétválasztást.
Tunajaribu kufanya utenganisho huu katika hatua mbalimbali kuanzia kwenye upasuaji wa mishipa.
Az endovaszkuláris út 2 sikeresen lezajlott, nagyjából azt hiszem, hogy 40-20 befejeződött.
Awamu hiyo inakadiriwa kukamilika kabisa. Hivi sasa kunafanyika upanuzi wa ngozi.
Mambo kama yakienda vizuri, madaktari wataendelea na hatua ya mwisho katika kuwatenganisha mapacha hawa. Utaratibu wa mwisho unatarajiwa kutokea katika kipindi cha majira ya joto, ingawaje haijulikani kama hili litatokea nchini Bangladesh au Hungary.
Najiunga na Riami akiwa chumba chetu cha habari kutufahamisha mengi. Karibu Hadija.
Asante sana.
Ulivyoeleza katika simulizi yako hapo ni kwamba tukio hili nadra sana. Je, madaktari wanasema upasuaji wa mwisho utafanyika lini?
Tukio hili ni nadra kwa sababu wanasema katika watoto wachanga milioni 2.5 pengine mmoja tu wawili hao watapatikana kwamba wameungana. Na pia wanasema kwamba upasuaji huu wa mwisho huenda ukafanyika mwezi Julai, kati ya Julai na Agosti. Lakini sasa kinachoangaliwa sasa hivi, kwa sababu wameshafanikiwa kutenganisha mirija ya damu, kwa hiyo wanaofuatilia kuwafanyia x-ray, kuwafanyia CT scan, kuona ni kitu gani ambacho matatizo gani ya kiafya wanaweza kupata. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia sasa hivi mpaka wakati huo na kuwajaribu kuwafuatilia kwa karibu. Wameshatolewa hospitali tokea Januari 25 walipofanywa huu upasuaji wa kutenganisha hii mirija. Sasa hivi wako nyumbani wanaangaliwa pale pale mjini Budapest, lakini sio mbali na hospitali ambayo wamefanyiwa huu upasuaji kuona maendeleo yanakuwaje. Sasa wakati huo huo jopo la madaktari sasa litaungana pamoja kujaribu kuangalia yale matokeo ya x-ray na CT scan yanasemaje.
Na wakati huu ambapo wanafanyiwa vipimo na madaktari, je, madaktari wanachukua hatua gani kuhakikisha kwamba wakati wa upasuaji wote watakuwa salama? Hakuna tukio ambalo linaweza likatokezea kwamba mmoja ameaga dunia, mmoja amebaki, ama wote wameaga dunia?
Jopo la madaktari wakiongozwa na Sokei na Dr. Pataki, huyu ni kiongozi wa lile kundi ambalo linajiita Action for Defenseless People Foundation.
Wanasema wamejaribu kuangalia vitu vyote hivi na wameona wana fursa kubwa sana ya kuwafanyia upasuaji ambao hautaleta matatizo yoyote ya kiafya au yoyote ambaye atapoteza maisha. Kwa hiyo wana asilimia kubwa sana kwamba upasuaji huu wa mwisho utafanikiwa kabisa, na ni kutenganisha kichwa, kila mmoja awe na kichwa chake, lakini sasa na sehemu ambayo ni nyeti kabisa ni ubongo ambao uko kwa wote wawili. Kwa hiyo wakati huu utakapofika, wanaamini kabisa kwamba watafanikiwa kwa sababu wanafanya uchunguzi na kuwafuatilia kila siku.
Mwisho kabisa, wanatumia ubongo mmoja ama ubongo tofauti?
Wanatumia ubongo tofauti, lakini kuna sehemu moja ya ubongo ambayo iko pamoja. Kwa hiyo hii ndo wanajaribu kuangalia wataifanyia vipi. Ndio maana kila siku wanajaribu kuwafanyia hii CT scan kuona huu ubongo ambao uko pamoja unafanya kazi gani, je, unaweza kuondolewa au vipi?
Nakushukuru sana Hadija, muda hauturuhusu. Nakushukuru sana mtazamaji kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire, tuwatakie kila laheri watoto hao, upasuaji uwe salama.